Ni katika kaunti ya Nakuru, kituo cha pili cha ziara ya kiongozi wa Cord Raila Odinga. Hapa hali inaonekana ni ile ya patashika nguo kuchanika, huku kinara huyo wa muungano wa upinzani akizuiwa kukutana na kuhutubia wafuasi wake katika eneo la Mkarafuu. Vijana wanaodaiwa kuwa wafuasi wa muungano wa Jubilee wanasisitiza kuwa wanachokitaka ni amani na fursa ya kutafuta riziki na si mikutano wala maandamano.
We just want peace. We are protecting our properties here. That is the only thing we are doing in Kimunye, nothing else.
Tungeomba vijana wetu Kenya mzima pahali pote walipo, tusikubali kutumika kama tissue paper kwa sababu ya viongozi wakijitakia makubwa.
Baadaye kiongozi huyo wa Cord anapata fursa ya kuondoka na kuhutubia wafuasi wake katika eneo jingine, ambapo ameendeleza mashinikizo yake dhidi ya makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Hakuna ya kupiga mtu mawe, hakuna kuvunja duka. Tunaenda pale tunabeba vitambaa nyeupe, tunaenda tunasema tu IEBC must go. IEBC.
Kinara wa Cord anasisitiza kuwa suala hilo litatatuliwa tu kupitia mazungumzo nje ya bunge na si vinginevyo.
Tulisema tuko tayari kuketi chini na Jubilee tuzungumze vile tutaleta mabadiliko kwa IEBC, lakini tumesema hatuende mazungumzo ndani ya bunge.
Hii ni katika hali ambayo viongozi wa serikali wamesisitiza kuwa mazungumzo yatafanyika kwa mujibu wa taratibu za kikatiba na kupitia mhimili muhimu wa dola ambao ni bunge. Hapana shaka kuwa kamba inayoliunganisha taifa inaanza kukatika, jambo linaloashiria umuhimu wa viongozi wa kisiasa kupunguza joto lililoko na kuwaunganisha wananchi. Odinga hapo kesho atakuwa katika kaunti ya Bomet ambako anatarajiwa kuendeleza injili hiyo ya kubanduliwa IEBC, na tayari mwenyeji wake ambaye ni gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto ameelezea wazi kuwa anaunga mkono suala hilo.
Mimi naunga mkono marekebisho ya IEBC. So the current IEBC is translucent.
Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.